Nilikuwa shule class form 4. Nilikuwa naelekea kumaliza. Haleluya. Leo inashangaza, inapendeza, nasimama kama mama. Si rahisi. Haleluya. Leo inapendeza maana nahisi kuheshimika na mwenye nguvu. Maana nimerudi nyumbani ikiwa nimebadilika na bado nimesimama na ile huduma niliyofundishwa mahali hapa. Haleluya. Wapo wengi vijana ambao mko Emmanuel, Christ Ambassadors. Haleluya. Hapa ndio tulikozaliwa. Wengine wako Nairobi, wengine wako Masailand. Tulikuwa over 40. Tulikuwa zaidi ya 40. Wengine wako huko kwa Pastor Okech. Haleluya. Na hakuna hata mmoja namkuta ambaye si mtumishi. Haleluya. Wote walishikilia imani, kina ndugu zako kina Samu ambao wamelala katika Kristo, wote ni wazaliwa wa Christ Ambassadors. We were over 40, Joseph. We never missed a church even once. We never missed Kesha even once. Tulikuwa tunakuja practice tunaimba good memories. Nikisimama hapa nakumbuka hapa chini. Amen. Yes. We used to be in uniforms. Tuko na uniform yetu ya Sunday. Roho moja ni yetu. Vijana, mko mahali pa sawa. Mtainukia hapa hapa ikiwa mtatii na kumfuatia Kristo aliye mahali hapa, aliye wa kweli. Tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu nalibariki na kulinua jina lako asubuhi ya leo. Seme nini ila nashukuru ni kwa ajili ya kibali kama hiki dadi. Zidi nahisi kunyenyekea na kushuka chini zaidi, ili Roho wako Mtakatifu akachukue nafasi Baba na akatawale. Kanene na nafsi zetu, na neno hili likapate na kufanya badiliko katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Topic yetu ya leo kama vile nimesema mwanzo, tunaenda kuzungumzia about kumtangulia Mungu. Maandiko yetu yanatoka katika kitabu cha Mwanzo ama Genesis 16 kuanzia 1. Tasoma nikiruka ama sitasoma kabisa, maana ni story ambayo tunaijua. Pitia mtumishi wa Mungu Ibrahimu na mkewe Sarai. Nataka nikufundishe leo ya kwamba yapo mambo mengi unayokimbilia kuyafanya ama unayokusudia kuyafanya bila kujua Mungu amehusika vipi katika mpango huo. Haleluya. Ama yapo mambo mengi umekimbia na kuyafanya kwa kuwa unaona umechelewa. Haleluya. Kumbe umeona umechelewa, kumbe umebakisha kidogo ukapata kufikia hatima yako.
Amen.
Haleluya. Nilijifunza hili nilipomwangalia mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Ibrahimu akaona ya kwamba Mungu amechelewa kumpa mtoto. Akaona wacha atangulie kupata mtoto kupitia kwa mjakazi wake. Kumbe Mungu amempangia Isaka kwa wakati wake. Haleluya. Kwa Ibrahimu ikawa ngumu kusubiri. Akaona amechelewa, akaona miaka imeenda, anaona Mungu anazidi kumwahidi tu, utakuwa taifa kubwa, utakuwa baba wa mataifa. Ibrahimu anashangaa, we, huyu Mungu pengine haambii mimi ameshanisahau. Nitakuwaje baba wa mataifa wakati sina hata mtoto? Ibrahimu akakosa kusubiri, akamtangulia Mungu. Haleluya. Yale mambo ambayo tunayafanya katika kumtangulia Mungu, mara nyingi alama yake inabaki mbele zetu, haiondoki.
Amen.
Haleluya. Mambo mengi ambayo tumeyafanya katika akili zetu pasipo kuongozwa na Mungu, mara nyingi ni alama ambayo iko mbele zetu na haitoki. Haleluya. Tazama Ibrahimu, tasoma Genesis. Acha nikuonyeshe tu. Haleluya. Kwa muda wako mzuri utasoma hiyo story. Ibrahimu ameona muda umeenda. Sarai amezeeka, hawana mtoto. Wakamtangulia Mungu. Wakaleta mtoto ambaye angeinuka mbele ya mtoto wao wa ahadi. Haleluya. Hata kama Isaka amekuja kuzaliwa, tayari Ishmaeli ameshakuwa jiwe na yuko haondoki. Mpaka leo Ishmaeli ama ukoo wa Ishmaeli umesimama ndio unaowapiga Waisraeli. Tazama nguvu iliyoko katika mambo tunayoyafanya pasipo kumsubiria Mungu. Tazama mambo yanayozaliwa tunapofanya kutokana na akili zetu. Mpaka leo.
Palestina ama ndio Gaza. Hata leo unampiga Isaka. Dhambi ya Ibrahimu aliyoifanya mara nyingi sema ni kama dhambi ama uamuzi ambao Ibrahimu aliuchukua pasipo kumsubiria Mungu upo mbele yake daima. Upo unahangaisha jamii yake, upo unapiganisha taifa lake. Laiti angemsubiria. Mangapi umeyafanya kwa akili yako pasipo kumsubiria Mungu? Haleluya. Unaona umechelewa, umeshafika miaka 30. Mungu amekupangia unaolewa na 31. Unakosa subira, unajichanganya katika 30, unaharibu. Haleluya. Unatembea na mtu unatoka na ugonjwa, unatembea na mtu unatoka na mimba, hata muujiza wako ukija tayari alama ipo. Ulikosa subira. Haleluya. Hata breakthrough inapokutokea tayari block iko. Wakati malaika wa Bwana anapita na kumwambia Sarai ya kwamba utaenda kuwa na mtoto, tayari Ishmaeli yuko, watamumeza. Tayari Ishmaeli yuko na yuko na yuko, ameshatangulia uzao wa Ibrahimu. Haleluya. Wakati tu Ishmaeli alipozaliwa, mamake Hajiri alianza kumuonyesha madharau. Nani? Sarai. Maana alijua amewin. Sarai akajutia, akaenda kuongea na Ibrahimu. Ibrahimu akaenda kumuuliza Mungu, nifanyeje? Mungu akamwambia, ukisoma maandiko ndani anasoma vizuri. Katika kulifanya hili ulimsikiza mke wako hukunihusisha. Haleluya. Kumbe Mungu hutuangalia tukifanya mambo mengine akijua atabackfire. Sababu ni uamuzi wetu. Mungu alimwangalia Sarai na Ibrahimu akiharibu, aliwaangalia. God told Abraham, as you consulted your wife, go back to her again. Ask her what you're supposed to do. Haleluya. Ibrahimu akarudi kwa Sarai. Akamwambia huyu msichana amenidharau. Akamwambia yupo mikononi mwako, fanya vile utakavyo. Hajiri akawa anakimbia, akakutana na malaika akamwambia rudi. Hajiri akarudi. Ishmaeli akazaliwa. Haleluya. Pale pale kiburi kikainuka, maana Hajiri alijua amesharithi kila kitu kilichokuwa mikononi mwa mtumishi Ibrahimu. Isaka anazaliwa. Wale watoto wapo nyumbani wanacheza cheza pale. Sarai akaona Ishmaeli akimchezea nani? Isaka. Haleluya. Yapo mambo mangapi ambayo umeyatangulia na yamerudi kuzuia baraka yako? Tazama, amani iliyokuwa katika nyumba ya mtumishi wa Mungu Ibrahimu imeharibika. Sababu walikosa kusubiri, sababu waliona wamechelewa. Sasa imekuwa ni kama mfarakano, hamna amani tena. Ishmaeli amekuwa jiwe na yuko kila wakati. Sarai anasema huyu mtoto anapiga mtoto wangu, huyu mwanamke anafanya, huyu anafanya, huyu anafanya. Haleluya. Wakaamua kumfukuza Hajiri. Kusoma kuendelea pale chini tu utaona vile huyu Hajiri alifukuzwa na vile alienda kuishi wanaitanga neema jangwani. Sababu Ishmaeli alikuwa ni mzaliwa wa Ibrahimu, Mungu angemwacha. Haleluya. Basi bado neema ipo. Haijalishi ni wapi pale kiliharibikia, kumbe bado neema ipo. Kumbe bado hata kama hili jiwe litakuwa mbali, litakuwa mbele, tutatembea katika neema hiyo hiyo. Hata kama hii block ambayo tumeikuta ama tumejijengea pasipo kumuhusisha Mungu, nampenda huyu Mungu maana bado atatukumbuka katika neema ile ile. Mungu akamkumbuka Ishmaeli. Ukisoma pale utaona wakiwa jangwani, Hajiri alilia sana, akimwomba Mungu sana mpaka akaondoka akae kando ili yule mtoto hafe. But when the boy cried, just one cry ilishikika mbinguni. Sababu Ni babake. Because this boy was flesh and blood of Abraham. Hajiri alilia sana lakini hakusikika. Hata kama Ibrahimu alikosea, hata kama Ibrahimu alimtangulia Mungu, bado Mungu hakumwachilia. Sababu Ibrahimu had invested much in God. Kiasi cha kuwa Mungu angekata uhusiano wao. Sijui uhusiano wako na Mungu uko katika hali gani? Kiasi cha kuwa ukivunja leo, kipo kitu kitakachofanya neema ikukumbuke. Haleluya. Ishmaeli alipokilia kilio kimoja tu, direct mbingu zikasikia na kisima kikafunguka. Ni kwa ajili ya uhusiano wa babake na Mungu. Ishmaeli amezaliwa na amebaki maishani mwa Ibrahimu forever. Ukiona wakati Isaka anaidiwa baraka, Ishmaeli pia anaidiwa baraka. Kumaanisha kitu chochote kitakachokuja kitakuwa double. Kuna kupingana, haleluya. Kuna kung'ang'ania. Laiti Ibrahimu akisubiria baraka za Mungu, Isaka angekuwa yuko peke yake tu. Palestina hakungekuwa na vita leo. Haleluya. Ishmaeli akahapa ni kama akaenda akawa mwenye uchungu. Mbona mimi nimefukuzwa kwa boma la babangu, nami sitawahi waachilia amani. That's like the two families fighting to death. Haleluya. Zipo dhambi tumezitenda, ama yapo mambo tumeyafanya, ama upo uamuzi tumeamua, upo mbele zetu daima. Haleluya. Zipo hatua tumechukua, kwa sasa unaiona ni hatua ya rahisi tu, lakini itasimama mbele zako daima. Nataka nikufundishe nini asubuhi ya leo? Tumsubirie Mungu. Sema tumsubirie Mungu. Tumsubirie Mungu. Kama wanadamu ama kama ubinadamu ulioko ndani yetu, unafika mahali kwingi unaona ya kwamba umechelewa. Hapana, subiri. Haleluya. Mambo mengine yatabaki mbele zetu milele, na huenda tukakosa neema kama ya Ibrahimu, basi akatuadhibu. Haleluya. Tumsubirie Mungu. Tumsubirie Mungu wapendwa na wasii katika jina la Yesu. Wacha msukumo, usione kuchelewa. Hapana. Pengine umebakisha kidogo na wewe unaharibu. Give God time. Give time time. Hallelujah. Subiri. Barikiwa pole pole. Do you know for how many years Pastor Festus has invested in this church? Hallelujah. 18 years. Sema 18 years. Ndio maana umekaa mazuri hivyo. Wapo leo wanaoinuka wanatamani tayari apate mahali kama hapa na akamwabudu Mungu. Hana subira. Yupo tayari kufanya chochote akainua huduma na akamwabudu Mungu. Come slowly. Just grow in God. Just grow in steps. Hallelujah. Let it be a step by a step. Wait upon the Lord. It not cost you anything. It will just cost you time, but it will be the best. Hallelujah. Jenga pole pole. Jipange pole pole. Chukua muda wako. Wacha kutamani. Just grow in Christ. In a step, in a step. When the time clicks time, then you yourself you will manifest like such a beautiful place. Hallelujah. Wengi waliojua hili kanisa liko huku chini kwa shimo walijua kalizima kitambo, kumbe bado la moto moto. Hallelujah. Walijua huku kuko hivyo miaka yote hii, kumbe bado hakukuzima kitu, kumbe bado kumoto moto. Waona maono pale. May we all be alive to witness this. In Jesus' name. Tuje tena wakati kama huu tusherekee na tuseme ukuu wa Bwana. Amen. Nimefurahia na nimeona hakika Mungu anatenda. Amen. Subirie Mungu. Mupe Mungu time yake. Siogope, yanawezekana. Usiharakishe, yanawezekana. Subiri. Amen.
Acha niseme I'm much humbled. Nimehisi kunyenyekea zaidi kabisa kabisa kabisa. Semaje? Ni furaha tu niko nayo. Aliponiuliza nilihisi nikatae, nikasema no, I have to go back home. When daddy calls, there is an emergency. Hallelujah. Na nikahisi kwamba kweli ni kwema. Bwana wabariki, Bwana watendee mema, muwe na ibada njema. God bless you mightily. Pray, pray, prayer is everything as you wait upon the Lord. Mbarikiwe sana sana sana. Amen. Amen.